Rick Ross ni kama vile amempania sana mwanaye Meek Mill kwa sababu anamwonyesha jeuli ya pesa. By the way, kama unakumbuka wiki iliyopita Meek Mill alikuwa ametangaza dau la kuweza kuuza nyumba yake. Sasa Rick Ross aliona dau lile pale na akaona mbona kama hii pesa ndogo na imudu, akaamua kuinunua ama aliweza kumpatia Meek Mill pesa kwa ajili ya ile nyumba ambayo alikuwa akiuza. Sasa mapema imeripotiwa kuwa Meek Mill alitangaza pia kuuza nyumba yake ya pili, na Rick Ross yule yule akaamua kumcheck na akamwambia, bwana, mimi nataka ninunue huo mjengo pia. So ametoa kiasi cha pesa dola za Kimarekani milioni 4.2 ambazo ukiconvert kwa pesa ya Kitanzania ni zaidi ya bilioni 9.8. Ameweza kumpatia Meek Mill kwa ajili ya kununua mjengo wake wa pili. Na kupitia Twitter pia Meek Mill ni kama ameshangazwa kwamba mshikaji mbona kama ana mpango gani na nyumba zangu, kwa sababu kila anapotangaza dau la kuuza nyumba Rick Ross anakuja kuinunua. So aliandika kupitia Twitter, "Ross bought another crib. Just yesterday I had to ask him, what are you doing with all these properties?" Akiwa anajiuliza mwenyewe kwamba huyu mshikaji hizi nyumba zote ananunua anataka azifanyie nini, alafu kwa nini ananunua nyumba zangu? Umeona? Sasa ili ni kama masiala kwa sababu alikuwa anauza na imenunuliwa, kwa hiyo ana make fun of Rick Ross kwa sababu pia ni washikaji. So hizo ni taarifa mpya kwamba Rick Ross amenunua tena mjengo wa Meek Mill. Sasa hivi ana ngoma, I mean, ana nyumba mbili kutokea kwa Meek Mill. Na kama unakumbuka pia Rick Ross ni ana jengo kubwa sana huko Beverly Hills, anamiliki mmoja kati ya nyumba kubwa nzuri za gharama. By the way, kama ulikuwa una taarifa, hizo nyumba pia anazikodishaga kwa ajili ya kushoot movie ama films. So kazi ni kwako sasa hivi, kama una mjengo wako nawe weka dau hapo au ni ununue, au sio? Utajisikiaje baada ya kuweka mali yako kwenye soko alafu mshikaji wako wa karibu kabisa anakuja kuinunua? Kwa mfano kama sasa hivi ina maana Meek Mill anaweza kawa anaenda kumtembelea Rick Ross kwenye nyumba yake ya zamani, kama Rick Ross ataamua kukaa kwenye moja kati ya nyumba ambazo amenunua kutokea kwa Meek Mill. Ina make sense kiaje? Dondosha comment yako hapo chini. Mimi naitwa Lee CK. Thank you for your time. Peace.